Hakuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya kupoteza mchezo kirahisi. Kwa hiyo unakuta Alliance walikuwa wamekuja vizuri kwa ajili ya kuleta compete mchezo, na ukizingatia mimi bado kwenye timu mgeni, kwa hiyo timu bado naendelea naitengeneza ndani ya ligi. Sasa shida ndio inakuja hapo. Unakuta kuna makosa mengi madogo madogo ambayo inabidi uyafanyie kazi day to day, lakini so far tunashukuru ni kwamba tuweza kushinda goli 5, lakini bado najiuliza kwa nini 5-2, kwa nini 5-1, kwa nini 4-1, hilo moja moja hilo ndio bado nifanyia kazi. Lakini makosa ambayo unaendeleza kuyatengeneza wakati timu iko kwenye ligi.
Kocha, huu ni mchezo wako wa pili tangu umechukua Yanga Princess na umefanikiwa kupata goli 5-2. Nini mpango wako ama unahisi umeshafikia yale malengo ambayo ulikuwa umeandaa kwa ajili ya Yanga Princess?
Nimetoka kusema sasa hivi kwamba najenga timu ndani ya ligi. Kwa hiyo ni maana yake ukisema nimefikia malengo, nisingesema najenga timu ndani ya ligi. Kwa maana yake malengo bado sana na mpango wangu haujaingia hata kidogo. Sio mechi ya pili, mimi ni mechi ya tatu tangu nimeingia kwenye timu. Lakini unaona kila siku makosa yanatokea, kama sio yanafanana ya namna hiyo ya upande mmoja au nyingine.
Kwa kutazama sasa namna ambavyo kikosi chako kinacheza na ukiangalia yale malengo yako ambayo wewe unatamani kuyafikia, ni muda gani ambao unatosha kuhakikisha kwamba kikosi cha Yanga Princess kinacheza vile ambavyo Seba anataka?
Ukiniambia ni muda gani, mimi sio Sheyaya. Ni kwamba muda gani sina majibu, isipokuwa ni kwamba ujenzi wa timu sawa na ujenzi wa nyumba. Unamaliza kuta unahitaji plasta, ukimaliza plasta unahitaji kupaua, ukitaka kupaua mara panavuja mahali. Kwa hiyo timu inajengwa kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku inafika mahali nyumba imekamilika, ndio timu inavyokwenda. Kwa hiyo tutakwenda nayo kidogo kidogo mpaka malengo yangu ninayotaka yatafikia. Lakini kwa sasa hivi sina confidence na timu bado kidogo, naendelea kutengeneza.
Unalia na zile 5-2 4-1. Kwa maana hiyo ni kwamba safu ya ulinzi ya timu yako ndio ambayo ina shida. Pengine upo kwenye dirisha dogo, ili una mipango yote ile ambayo utaifanya kuhakikisha kwamba unaongeza nguvu kwenye dirisha hili la usajili?
Mpango ni mpango unaweza kawepo. Utendaji ni kitu kingine. Unajua ligi ya kike ya watoto wa kike ni ligi yenye wachezaji wachache sana. Kwa hiyo unapokuta sehemu kipindi kama hiki unakuta wachezaji tayari wameshachukuliwa. Kwa hiyo kuwapata wa namna unayohitaji wewe kwa karibu unayohitaji wewe inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo unajitahidi hao ulionao waelekeze waelewe, lakini kidogo kidogo wanakuja, kidogo kidogo wanatoka. Kwa hiyo kuwapata wa namna hiyo inakuwa ngumu, lakini ndio ujenzi wa timu tunakwenda nao taratibu.
Mmefunga kwa mara ya kwanza Alliance Girls, wao wamethibitisha hilo. Kulikuwa na ugumu wowote kwenye kuiandaa timu kuja kukutana na Alliance?
Ugumu upo kama nilivyokuambia, ligi ni ligi. Ugumu upo siku zote. Ukimaliza mechi moja unaanza mechi mpya. Kwa hiyo ni kwamba tulivyocheza na mechi iliyopita na tulivyocheza leo na Alliance unakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila timu unapokutana nayo kuna jambo jipya unaliona na kuna jambo jipya unajifunza na unakutana na timu mpya vile vile.
Ni mechi yako ya pili kama nilivyosema awali, lakini timu inazidi kuimarika, ya tatu timu inazidi kuimarika katika idara tofauti tofauti.
Tatu ya tatu.
Unadhani unaweza ukairejesha ile hari na morali ambayo ilikuwepo tangu awali kati Yanga Princess ikiendelea kufanya vizuri zaidi?
Sijajua Yanga Princess imefanya vizuri zaidi lini, kwa sababu kama ni ubingwa ndo miaka yote hawana. Mimi ndio nilikuja kuongeza chachu angalau tulete kitu kingine. Kwa hiyo ni kwamba morali ya wachezaji inaongezeka kufuatana na ushindi wanaposhinda mechi. Na wapenzi wa timu wanaipenda timu yao kufuatana na ushindi unaopatikana. Lakini kwamba timu ya Yanga Princess ishakuwa na morali zaidi ya hii inayoiona sijui, kwa sababu sina experience hiyo, kwa sababu bado mpya kwenye timu.
Asante sana coach na kila la heri.
Yeah.